Lack MB TV, huu ndio muda wetu sasa. Usisahau kusubscribe, kulike na comment ili wa kwanza kupata huduma zetu.
Oh, kuna voice ambao walituma kwa Babondo watu wa Des Moines wakasema kwamba eti vijana mkajiaibisha sana, mnakuta kwa masherehe mnaenda mnavaa mnavalia vipensi makapitula, yani mayeboyebo, sehemu kama za kuheshimika, mnakuwa mnafanya hivyo, si kama Babondo. Hiyo inaendaje hiyo?
Hapana, kwanza mimi ni mtu ambaye sikuwagi na like sana Wabondo. Wabondo ni watu ambao ni wapo nyuma sana kimaisha. Kifupi yani siwezi nikasema kwamba nina like sana Wabondo, hapana.
Yo yo, bwana mambo vipi? Leo tuko kwenye Lack MB TV, ni mtangazaji wenu Lucky Tekashi, Lack MB most able from Street Boys. Ye, leo tuko na brother hapa tunapiga mastori moja mbili tatu ili kupata nne. Atajitambulisha anaitwa nani, anatokea wapi, anaishi wapi, vitu kama na hivyo. Eh, bwana mambo vipi?
Ah, fresh bro.
Mzima?
Mzima kabisa.
Mambo unasemaje?
Ah, salama sana. Mwenyezi Mungu anahusika na afya yangu.
Okay, hivi kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Sitaki Dem bro.
Nani?
Sitaki Dem.
Sitaki Dem?
Mhm.
Sitaki Dem maana yake nini?
Bro, yani mimi ni mtu ambaye yani sitakagi yani wanawake sana sana, ndio maana nikafika hatua nikajiita jina Sitaki Dem. So
Kwa nini unataka kidemu na wakati tuseme kama vile ni wanawake na wanawake kama vile ndo walikuzaa, kwa nini hawataki?
amna, so unajua tena bro, ilifika stage mi nakaa kwenye mapenzi nikachoshwa yani kwenye mapenzi, so ndio maana nikaamua tu kukaa chini nikajifikiria tu, acha tu nijiite Sitaki Dem kwa sababu ina maana yake pia tu.
Aha, hivi unaweza ukatufafanulia kidogo kuhusiana na jina yako ya Sitaki Dem? Kufafanua tu kidogo.
Yeah, okay bro, mi naweza yani na naweza kabisa yani. So mi mpaka nikafika stage najiita Sitaki Dem, so mi niliingia kwenye mapenzi bro.
Okay. Hivi ushawahi kukataliwa na mademu wangapi?
Mimi
Tokea uanze kutongoza, tokea uanze kudate wanawake, ushawahi kukataliwa na mademu wangapi?
naweza nikahesabu yani kama wanawake kama watatu hivi nahisi.
Wanawake watatu. Ushawahi kuacha wangapi? Wewe kuwaacha wewe?
Mi yani naweza nikahesabu kama saba hivi yani.
Saba. Kwa hiyo ushatongoza mademu wangapi?
Mimi siwezi nikajua idadi bro, si unajua.
Maana unasema eti washawahi kukataliwa, yaani sasa hivi hauna tena demu, si ndio hivyo?
Yes, sasa hivi yani sina mwanamke.
Uko single.
Yeah.
Oh, hivi Sitaki Dem kama Sitaki Dem anajishughulisha nini?
Sitaki Dem kama Sitaki Dem ni mtu ambaye yani anapenda sana fashion kwanza tuseme. So mimi ni mtu ambaye najihusisha na vitu yani vya kutoka nje ya nchi. So vinaingia kwenye nchi yangu ambayo mimi naishi, vinanifikia vitu kama hivyo, so nakuwa na vitembeza yani. Sema
Vitu kama gani? Maana unaovihitaji majina ni vitu ya magendo au vipi?
Amna, sio vitu ya magendo bro. Mimi napenda sana fashion. So fashion ni vile tu yani mimi ni mtu ambaye na support sana fashion, kwa hiyo na post sana nguo zangu zinatoka Afrika zinaniingilia mpaka hapa nilipo na nakuwa na nawagawia watu kuwauzisha tuseme.
Okay, Sitaki Dem anajishughulisha na mambo ya fashion, ni fashionable ndo kazi yake kabisa. Ukitaka nguo tafute Sitaki Dem. Hivi Sitaki Dem hivi ndo ushawahi kuleta mizigo kama ngapi hapa US?
Ya hapa Marekani naweza nikahesabu kama mizigo yangu tu yani kama 9 hivi yani. Yeah, I think.
Ha, hivi tulitaka tujue bei kidogo kuhusiana na mavazi yako. Hivi bei yako yani ya mwisho kuvaa inakuwa ni bei gani?
Ashe, bro, tuongelee kidala zaidi au tu?
Kidala, maana tuko kwenye madala.
Okay. So mimi naweza nikaongelea yani thamani yangu.
Maana hata ukinunua nguo kule Afrika utakuwa unanunua tu ni kwa madala, maana utatoa dola fukoni au utatoa shilingi. Yeah, tuongelee kwa madala.
Okay. So mi hapa nikihesabu yani idadi ya nikisema eti nivae nguo afu nitoke kabisa yani na uwezo wa kuvaa yani nguo za kugharimu dala 500 hivi I think so. I think yeah.
Kwa hiyo tunataka tujue hiki kipenzi ni dala ngapi?
Hiki kipenzi ambacho nimekivaa hapa naweza nikasema nimekichukua kama dala 25 hivi so.
Oh, tunaona ice shingoni. Shilingi ngapi? Dala ngapi?
Hii hapa kidogo yani imechukua bei bro, si unaelewa? So hii hapa imechukua kama dala 100 hivi.
Dala 100?
Mhm.
Ununua wapi?
Hii hapa nimechukua kwetu Idaho kwa sababu mimi naishi Idaho mdao. Na nilikuwa naishi Idaho, so mdao nipo Des Moines.
Ha, okay. Dala, oh, sorry. Nani nimesahau jina. Ah, Sitaki Dem. Ah, jina lako ni kubwa sana. Sitaki Dem, Sitaki Dem.
Yeah,
Yeah. Hivi Sitaki Dem kama Sitaki Dem, wewe ni mtu una, yani wewe ni mtu aina gani sana?
Yeah, mimi ni mtu kabisa yani nikikaa sehemu mademu kwanza ananiogopa kupitia jina langu. So kifupi yani mimi ni mtu ambaye naogopeka yani kila sehemu. Hata vijana wenzangu yani wakiniona tu yani wanasema ah, kijana huyu ameingia. So kitu kama hicho. Na kwa hiyo
Kuna tetesi sana zimevumba humu mtaani kwamba eti vijana wanakufa sana. Hii ndio unaweza kuliongeleaje wewe kama wewe Sitaki Dem?
Oh, bro, mi siwezi nikajua kwa sababu si unajua tena ni swala la vijana kufa kufa nini, yani siwezi nikafuatilia kwa sababu ni vitu ambavyo havinichukuagi muda.
So tuseme hata masuala ya kifo, mimi ni mtu ambaye sikuwage nafagilia sana kwa sababu mimi mwenyewe nasubiria kifo hapa nilipo. So siwezi nikafuatilia ni kifo cha mwenzangu amekufa tu yani afu na mimi nifuatilie, hapana.
Okay, Sitaki Dem anapatikana wapi sasa hivi?
Sasa hivi yani Sitaki Dem napatikana Des Moines, yani nikisema address yani napatikana pale Kingman ya Boulevard. Nice.
Hivi Sitaki Dem ana marafiki wangapi?
Sasa hivi mimi ni mtu ambaye sinaga rafiki. Kiufupi yani yoyote ambaye atakuja nitaishi naye, lakini sio rafiki yangu. So naishi tu naye.
Hivi Dala Tatu ni nani yako?
Dala 3? Dala 3 ni blaza. So namheshimu sana. Yeah, ni mtu ambaye niliishi naye sana kipindi nipo Africa. So mpaka muda huu nilimuona hapa Des Moines, nikaishi naye. So ni brother, sio rafiki.
Okay, hivi Sitaki Dem yeye kutoka Idaho alifia kwa nani?
Yeah, Sitaki Dem kipindi anatoka Idaho aliingia kwanza, mimi niliingia Kentucky. So tuseme niliingia Kentucky. Kentucky nikaishi kama wiki moja hivi. So nikafikia Des Moines. Des Moines nikafika kwa uncle. So muda huu naishi kwa uncle.
Oh, hivi Sitaki Dem kama Sitaki Dem hapa tuko maeneo gani? Maana nakuona hapa nilizunguka hapa lakini nikabatisha kukuona. Hivi ni maeneo gani hii hapa?
So mimi nimesikia kwamba usiku, yani usiku wa leo ama tuseme tu yani siku ya leo nimesikia hapa kwamba kuna sehemu ambapo kuna sherehe tuseme Ya Da Festa yani.
yani Da Festa.
So mimi nikabidi yani nijitahidi yani nifike kwenye Da Festa kwa sababu sikutaka nichukue muda yani nibaki nyuma yani, kwa sababu vijana wenzangu yani walikuwa wanajitahidi sana nao kama mimi wafike sehemu kama hii. Kiufupi hapa nilipo yani nipo sehemu ya Ya Da Festa tuseme, ya Da Festa, Da Festa ya.
Da Festa. Oh, kuna voice ambao walituma kwa Babondo watu wa Des Moines wakasema kwamba eti vijana mkajiaibisha sana, mnakuta kwa masherehe mnaenda mnavalia vipensi, makapitula yani mayeboyebo, sehemu kama za kuheshimika mnakuwa mnafanya hivyo, si kama Babondo. Hiyo inaendaje hiyo?
Hapana, kwanza mimi ni mtu ambaye sikuwagi na like sana Wabondo. Wabondo ni watu ambao ni wapo nyuma sana kimaisha. Kifupi yani siwezi nikasema kwamba nina like sana Wabondo, hapana.
Hivi Sitaki Dem ni kabila gani?
Sitaki Dem mi ni Mtanzania brother, mi ni Mtanzania.
Yaani mama Mtanzania, baba Mtanzania ise.
Kabisa, yani mimi ni Mtanzania halali.
Okay, vizuri sana. Neno moja kwa TV yetu ya Lack MB TV. Lack MB TV.
Napenda sana TV yenu kwa sababu ni TV ambayo inavumisha sana habari za watu, pia ni TV ambayo yani inasaidia watu yani sehemu mbalimbali yani kusikia habari yani za dunia nzima pia.
Okay, bwana usikose kusubscribe, kulike na comment TV yetu ya Lack MB TV. Ya, tulipiga mastori na kijana hapa lakini Mungu ndio mwisho wetu tumemaliza. Okay, thank you.
Lack MB TV, huu ndio muda wetu sasa. Usisahau kusubscribe, kulike na comment ili wa kwanza kupata huduma zetu.